Ni kweli hili tukio limetokea kwa watoto watatu wa kike, mmoja ni wa darasa la sita na wawili ni darasa la saba. Sisi kama uongozi wa shule, baada ya kubainika kwamba ni wajawazito, tulimwandikia mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akaja akamchukua mmoja, akaenda, wawili akaenda nao Kimanzi polisi, lakini huyu mwingine bado, kwa sababu mzazi wake bado hajafika. Ni pigo kwenye shule yetu na ni pigo katika tasnia nzima ya elimu, kwa sababu ni watoto ambao tulikuwa tumewasajili, tulikuwa tunategemea wangefanya mtihani. Kwa hiyo tunaiomba, tunasisitiza jamii ijaribu sana kuwasihi na kuhamasisha watoto wa kike wajue umuhimu wa elimu, wanawaelewa umuhimu wa elimu hasa kwa mtoto wa kike, na baadhi ya makosa kutoyafumbia macho.
Tukio lilitokea, mimi nilikuwa naenda shamba, kwenda shamba ndo nikakutana na jamaa akaniambiaje, wewe unakaa hapa? Nikamwambia mimi nakaa kule barabarani. Basi mimi akanifanya mapenzi na wewe, nikamwambia mimi sitaki, naondoka nyumbani sasa nimechelewa, twende huku tukafanya mapenzi. Nikamwambia mimi huku siendi. Yule jamaa ndo akaniambiaje, njoo porini, usipokuja leo nakupiga kisu. Nikamwambia mimi siji huko. Akanivuta mkono akaniingiza porini. Kuingia porini ndo akanifanya hicho kitendo, mimi nikatoka. Mwezi wa kwanza ndo walimu walivyonipeleka hospitali kwenda kupima na wenzangu, tukaenda kule, mimi ndo nikaonekana mjamzito.
Yaani hivyo hivyo alikuwa ananiambia tangu mwanzo anakataa, siku ile ndo kaniingia chumbani kwangu ndo kanifanya hivyo. Kuja kunipima ndo kaniona kibuni na mimba. Nakujaga chumbani kwangu nikiwa nimelala. Ya mama alikuwa hajui. Yeye kaniambia usiseme, ukisema nakuchinja.